Bwana, mambo vipi?
Bana, uko poa, niambie Mula mwenyewe.
Kama kawa.
Kama kawaida, nipe ripoti.
Bwana, no Arajiga, no Elisasi, yani hakuna refari hata mmoja kutoka Tanzania, bali mtu huyu mmoja tu I think ni Mbongo. Wote wanatoka ligi kuu ya Misri kuchezesha dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba tarehe 25 Juni. Hii kwanza, wananchi mmeipokea mkiwa kwenye mazingira gani hii taarifa baada ya kuiona?
Binafsi nimepokea vizuri kwa sababu kutokana na hii mechi ilikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yatuletee mambo mazuri sisi wa Tanzania. Nadhani TFF na bodi ya ligi wamekuja kugundua kitu kimoja, ili isiwe na lawama kwa mwamuzi wa aina yote ya ndani, wakaona ni bora achukue mwamuzi kutoka nje ya Tanzania. Mimi nasema hii kilabu bingwa ya kimya kimya, hii klabu bingwa ya kimya kimya ambayo haina makundi, ni moja tu, marefa atoke Misri kuja kutuamulia mechi yetu hapa, ili apatikane bingwa ambaye asiokuwa na makando kando, kwa sababu mechi hata kwa Mpaila Jiga hata akatoa akakosea jambo dogo sana, lakini kuna mtu atakuja kulalamika, refa ametuonea sijui nini. Sasa bora refa atoke nje. Sisi nyumbani tunatumia lugha moja, bora refa awe mbaki. Yaani wewe sio ndugu yako, mimi sio ndugu yangu. Dakika 90 atuamulie ugomvi wetu, kila mmoja achukue kile ambacho alichokipanda. Kwangu mimi nimeipokea vizuri, na isiyo hii tu, tuweka sheria kabisa moja kwa moja, dabi ya Simba na Yanga, waamuzi kutoka sasa waweke kabisa kwenye kanuni iwe sahihi. Yaani kila mechi ya Simba na Yanga maamuzi asitoke Tanzania. Sio kwamba waamuzi wetu waamini, hapana. Kuondoa kuwapa waamuzi zile kesi kwamba yule Yanga yule, yule Simba yule, tunaziondoa moja kwa moja. Kinapigwa, mwamuzi anapanda ndege anaondoka. Kwa sababu sisi hatujawahi kukutana kwenye hatua za mashindano haya ya kafu, kwenye hatua za makundi au za mtoano. Bora tuanze hapa hapa tujifunze kucheza na marefa wa nje, ili kila mmoja aanze kupata funzo, ili marefa wetu siwape lawama.
Inaonekana kama marefa wali wa kwetu kama tunawakosea heshima hivi kuwaletea watu kutoka nje, ambapo kwenye kanuni inaonekana moja kwa moja hakuna kanuni ya wazi ambayo inaruhusu marefali kutoka nje kuja kuchezesha ligi yetu kwa msimu wa 2024-25 ambao tunauzungumzia hivi sasa, ambao unaenda kutamatika Juni 25.
Ndio maana nakwambiaje mtangazaji, kwa sababu mechi ya dabi ya tarehe 8 ilivyoanza mgogoro, ukawa na mgogoro mkubwa sana. Hatujui TFF, bodi ya ligi na serikali ambayo tunasema mama alikuja kutushauri sisi kama rais wetu wa jamhuri, na Simba walikuwepo, Yanga alikuwepo, huenda kwenye makubaliano ambayo walikubaliana kwamba hata hiyo mechi yenyewe refa asitoke Tanzania, kwa sababu hii mechi ishakuwa na mazongezonge mengi. Anaweza kutoka kwamba sababu maamuzi ambayo tunamtambua sisi ambaye anaweza kucheza mechi yetu tukamuelewa ni Arajiga, lakini bado ni Mtanzania. Huenda akatokea bahati mbaya akatoa penalty labda ya bahati mbaya, akatoa foul labda kadi ya nyekundu ya bahati mbaya, tutarudi pale pale kusema yule Yanga ya Jiga, mnanielewa, yule Simba la Jiga. Kwa ni bora tulete refa ambaye ana vinasaba na timu hizi mbili, atoe kung'utwa, anajua moja kwa moja nimefungwa kutokana timu yangu sikuiandaa vizuri. Na hata mwamuzi endapo amekosea, huwezi kusema yule Yanga wala Simba kwa sababu sio Mtanzania, anatoka Misri. Mimi nadhani hilo ndo ambalo lilikuwa kubwa kwa TFF ambao wameliona katika huu mchezo ambao una mazonge mazonge mengi sana, kwa sababu hata waamuzi wetu mimi nadhani wamepumua. Mtu da afadhali, maana hii mechi ilikuwa ya lawama, kwa sababu si mechi tunaitaka Yanga, Simba mechi wanaitaka, na huu ndo mpira. Imetokea bahati mbaya kama Yanga, mwamuzi wetu ametokea bahati mbaya kafirika penalti ya nje ya 18. VAR sisi hatuna. Unaweza kusemaje? Arajiga kaibeba Simba yule. Kwa hiyo bora maneno yasiwepo, tumeleta marefari kutoka nje ya Tanzania. Yeah.
Umesikia kauli ya msemaji mwenyekiti Ali Shaban Kamwe, anasema amefukuzwa Zanzibar, hajui timu itafikaje. Vile vile alichokisema wanaenda kucheza fainali, hii ni fainali.
Ukimzungumzia Ali Shaban Kamwe, huyo ni msemaji wa Yanga Afrika ambaye sisi tunakubali na vibwagizo vingi kuelekea katika mechi zetu zile muhimu. Hiyo ndo kauli mbiu ambayo ameona atembee nayo, katoka Zanzibar juu timu iko wapi. Sio, unanielewa? Kusema mechi ni fainali anamaanisha kwamba ile mechi ina matokeo mawili kwa Yanga. Yanga anahitaji sare au ushindi. Wenzetu Makola anataka tokeo moja tu, watufunge ili wawe mabingwa. Kwa hiyo sisi tunaposema fainali tunamaanisha kwamba ile mechi ni fainali. Maana fainali unacheza kwa akili mbili. Ukiwa nyumbani umeshinda kwa mfano, umecheza away umeshinda, mara unakuja kuzuia na kuwa bingwa. Sasa tukana ile mechi imekuja katika mfumo huo, sisi tunacheza tegeli mbili. Tunaangalia dakika ngapi?
Dakika 70 tumeweka moja. Hatujawaweka. Tubadilishe mfumo tu. Tucheze pasi fupi, tumalize mechi kwa alama moja tuwe mabingwa. Na ndio maana nikwambia ile mechi na mtindo wa finali. Kwa sababu ingalikuwa pointi tungalipapachuana kwanza dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Tutawaangalia wanakujaje wao. Wanaleta bia wanakuja wale wenyewe wanaosema wanajua kina Mpanzu. Wakileta bia tunawafunga 10. Kwa sababu angalia kama quality ambazo zilikuwepo wakileta bia yao tunawafunga 10 wale. Walete timu yao ili tuwafumue vizuri wajipange msimu ujao. Nilikwambia furaha yao wale ilikuwa kuingia finali kombe la shirikisho. Hii dabi walikuwa wanasema wanaitaka, uongo walikuwa waitaki na kwenda kuharibu msimu mzima. Wataanza kugombana viongozi, mashabiki, kwa sababu mpaka sasa hivi mashabiki wenyewe hawaelewani, mmoja anaongelea bara, mwingine pwani, mwingine yaani timu ambayo kuanzia uongozi mpaka mashabiki wako. Msemaji wao anasema ziendi. Anasema ziendi.
Lakini tumeanza kushuhudia pia leo gari la Yanga limefika pale bandarini, halikuondoka na vifaa vya Yanga, bali Yanga amekodi Costa ndio imepakia vifaa vya Yanga ambavyo vimetoka Zanzibar kurudi huku. Hauoni hii yote inaashiria kwamba ni kama kauli sahihi ambayo amezungumza Ali Shabani Kamwe kwamba hata yeye hajui timu itafika vipi, lakini wataikuta Benjamin Mkapa.
Mimi nadhani sisi Yanga tunaijua wenyewe iko wapi. Ali timu anajua kwa sababu Ali yuko na timu. Bora kuniuliza mimi mwanachama kwa sababu mpaka sasa sina taarifa timu iko wapi. Kila kama kusema hajui timu iko wapi, anadogesha dabi iwe mechi ambayo yenye ushindani. Lakini Ali anajua timu iko wapi. Na anajua iko wapi na wachezaji wako wapi anajua.
Wanataka kusema timu ishatua Bongo
Sasa timu hata kama isiwe Bongo, lakini anajua ile timu iko wapi, iwe Bongo iwe Zanzibar.
au
Lakini Ali anajua timu iko wapi.
timu imeweka kambi pale pale Benjamin Mkapa ndani,
Benjamin Mkapa sidhani kama anaruhusiwa uwanja kuweka watu mule kambi, kwa sababu uwanja wa serikali ungalikuwa wetu tungaliweka kambi, lakini sidhani kama serikali inaruhusu timu pale iwe nyumbani kwake kwa kufanyia mazoezi kwa kila siku. Mimi nadhani Ali ananogesha mechi iwe bora zaidi kwa sisi wana Yanga na tutaipokea. Sisi Yanga mechi tunaipokea. Yaani sisi mashabiki wa Yanga mechi tunaipokea. Wao makolo wakae hivyo hivyo kimya. Sisi tunaipokea mechi yetu. Ili tukaonyeshe kwanza mechi ndio navaa medali moja kwa moja. Ndio kwa mara ya kwanza. Yaani kitapigwa mechi kama finali kama alivyosema Ali, tunamaliza mechi tunapanga mastedi, tunapewa ndoo yetu pale, wao wanaondoka, sisi tunabaki.
wao wanaondoka.
Sisi tunabaki kwa sababu wote watafanyaje? Au na mshindi wa pili wanavaa pale hawavai wale. Yaani za mshindi wa pili uwape pale hawavai. Mimi nakwambia wataondoka. Na kama watavaa basi kama watashika mkononi sio kuweka shingoni. Anaona kama zigo vya kilifanya hivi akijitika ni alielewi aliweke wapi.
Shukrani sana.
Lakini ubingwa sisi tunabeba. Nikwambie tu ubingwa sisi tunabeba.
Ubingwa?
Yaani tucheze la Simba ile tukose sare. Tukose kuwafunga. Hilo jambo alipo. Hilo jambo tunawaumiza vibaya wale. Yaani tunawaumiza vibaya tena akija papala papala hivi. Tunawaumiza vibaya ndugu yangu nakwambia. Sisi tuna timu bora kuliko Simba msimu huu.